Mheshimiwa Sheikh Kishki, mama yangu kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha Sururu, lakini tambue uwepo wa Sheikh Kapolo pamoja na kakaangu Sheikh Wakati. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nitoe shukrani za dhati sana kwa mashehe zetu kwa namna mlivyoandaa tukio hili la mashindano ya Qur'ani, ukianzia mashindano ya Qur'ani ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu, ambayo haya yameandaliwa na Bi Aisha Sururu Diamond Jubilee. Lakini vile vile mashindano ya Afrika ya tarehe 9 mwezi wa 4 yaliyoandaliwa na Al Hikma Foundation uwanja wa Uhuru. Lakini mashindano ya dunia tarehe 16 mwezi wa 4 ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani Tanzania ambayo inaongozwa na kakaangu Sheikh Kapolo. Kwa nitoe wito na kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima tujitokeze kwa wingi sana katika uwanja wetu wa Taifa. Na tunaona klabu zetu za mipira namna wanavyohamasishana kwa siku ya Jumamosi na Jumapili wana jambo lao taifa. Kwa leo tunafanya tukio la kidini, kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuweze kujitokeza kwa wingi. Lakini kwa niaba ya serikali niseme tu kwa mashehe zangu, sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu mashindano haya yanarudisha sasa maadili katika mstari wake. Na ukiangalia katika taifa letu tuna viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hili tunawapongezeni sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hili jambo. Na sisi kama serikali hili jambo sasa tushalivaa, lishakuwa jambo la kwetu. Kwa sababu mmetupa heshima kubwa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu hamjakosea. Na Waswahili wanasema anayekufanyia wema ni lazima na wewe umlipe wema. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, kama na kumbukumbu sawa sawa, Rais Samia anatimiza miaka miwili. Ndani ya miaka miwili kuna miradi ya maendeleo na kuna mambo makubwa ameyafanya. Lakini kwa viongozi hawa wa dini, kumbukumbu zinanipa ni kwamba kulikuwa na viongozi mashehe wa Zanzibar walikaa gerezani zaidi ya miaka 7. Lakini ujio wa Rais Samia akawatoa mashehe wale. Kwa hiyo hichi kitendo cha kumwalika na yeye kuwa mgeni rasmi, walau sasa mnarudisha mrejesho wa wema ambao alikufanyieni nyie mashehe, na leo mnamwalika katika shughuli hii. Na mimi niwaombe sana kwa kazi kubwa anazoifanya, basi tuzitumie siku hizi ambazo nyinyi mmemwalika kuanzia Bi Aisha Sururu pamoja na kakangu Kishki, tumuombee dua Mheshimiwa Rais. Mungu amkinge na mabaya, na kila anayemkusudia kwa mambo mabaya basi Mungu amwangamize. Kwa nini? Ni rais ambaye amefanya mambo makubwa sana. Leo mnazungumzia masuala ya dini, lakini Mheshimiwa Rais Samia kwa Dar es Salaam katuletea sisi zaidi ya bilioni 12.36 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari. Na viongozi wote wa dini mbili zote, Waislamu, Wakristo, kote imesisitizwa masuala ya elimu, na Mheshimiwa Rais humo ameweza kujikita kutupatia fedha hizo. Lakini katuletea miradi vile vile ya afya, na afya imezungumziwa kwenye Qur'ani, Bible imezungumzia masuala ya afya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kumwombea dua Mheshimiwa Rais, Mungu amkinge na mabalaa yote na watu wanamkusudia na mabaya. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania tujitokeze kwa wingi sana siku hiyo kwenda kuujaza uwanja wa Taifa. Na mimi niseme tu mashehe zangu, Diamond Jubilee ambayo inasimamiwa na Shehe wangu Kapolo, lakini vile vile Mama Suluhu, vile vile na Sheikh Kishki, sisi kama serikali kuna jambo ambalo tutalifanya. Na mimi kama mstahiki meya nitashirikiana na wadau wangu kuhakikisha walau baadhi ya kata tutapeleka kosta za kuweza kuujaza uwanja wa Taifa, ili mradi rais aone kabisa kwamba kweli Watanzania na waumini wa dini ya Kiislamu wameweza kunipokea.
Mgeni rasmi
Baada
Hussein Mwinyi hujamtaja, Hussein Mwinyi hujamtaja.
ya kusema hayo, niseme jambo moja kubwa ni kwamba nimefarajika kwa kudumisha muungano wetu. Leo hii tumemwalika Dr. Ali Hussein Mwinyi, yeye aje kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya kimataifa ambayo anasimamia kakaangu Kapolo. Kaka Kapolo, mimi nikushukuru sana kwa sababu tumecheza sehemu mbili. Ina maana tumedumisha muungano, lakini vile vile tumedumisha mahusiano ambayo yapo. Na Dr. Mwinyi tunaona kazi ambazo anazozifanya Zanzibar katika kuhakikisha anabadilisha Zanzibar na uchumi wa blue. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.